Bla bla, kupiga piga kelele taratibu. Siku itafika Haji Manara atakaa pale atawaambia huyu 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 ndani ya Simba, huyu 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 tumemwacha, huyu tumetoa mkopo, hao wanaendelea. Sawa? Sisi huwa hatupigi kelele wala hatupigi picha kwenye mitandao, si yule fulani ana saini, si fulani mambo ya muda wa siasa umepita. Maana hayo ni mambo ya siasa. Ili kuwalaghai nyinyi mkae mshangilie, naona wale viongozi wamesajiliwa yule. Hapana. Sisi tunataka vitendo na wachezaji. Simba ya sasa sio Simba ile. Simba ya sasa ni ya kushindana, ni timu wewe, tumefikia hatua ya 8 bora katika Afrika. Sio timu ya mchezo. Sisi tunashindana na Mazembe, tunashindana na Al Ahly, tunashindana na nani? Hatuwezi kukaa tukafanya usajili wa kushindana na Lipuli sijui na nani, haiwezekani. Sisi tuna focus wachezaji ambao wa kuweza kupambana na wachezaji wa aina ile. Kwa hiyo mtuunge mkono viongozi, tupe sapoti, muwe na utulivu ili kuona kwamba tunafanikisha yale ambayo mnayohitaji au tunayohitaji. Kwa sababu hakuna jambo ambalo limetukutanisha hapa. Ni hili moja tu. Sio Simba tu. Ni furaha ambayo tunataka tuipate kwa Simba, ambapo ndo tumeona, tumechagua, tumeona hapa ndo sahihi, si ndio? Kwa hiyo Simba ni furaha. Kwa hiyo lazima ile furaha tuliyokusudia tuipate, lazima itengenezwe, iandaliwe. Wewe unafikiri mchezo pale yule nani Al Ahly wale Waarabu kupigwa goli pale, ukampiga goli pale anaondoka kichwa chini Mwarabu, unafikiri mchezo? Lazima tujipange na tujiandae, na sio Mwarabu yoyote yule atakayekuja hapa analia. Na sasa tumeona mapungufu yetu, tunajiimarisha. Hata tukienda huko kwao tuwe na uwezo wa kuwaliza huko kwao. Ndugu wanachama, tusiongee sana. Jambo kubwa ambalo limetuleta hapa ni kufanya shughuli yetu ya ufunguzi. Naamini viongozi kwa namna ambavyo wamejipanga, ambavyo mmejipanga, kwa kweli nimefurahi, na nafikiri wengine bahati nzuri mlituingiza ingiza kwenye makundi yenu kwenye mitandao. Tunayaona mengine ila huwa hatupendi kuongea kwa sababu viongozi. Kwa hiyo mengine mazuri mazuri tunaona, mengine tukipata bahati ya kuongea tunaongea. Kwa hiyo hizi jitihada ziendelee na kweli tuonyeshe moyo wa dhati, tushirikiane, tuonyeshe umoja miongoni mwenu, kusiwe na kuitirafiana, tukibishana kwa mawazo baadaye tunaelewana, lakini wengi wanakuwa wape, mambo yanakwenda, si ndio?